Kwa muda wa mwaka mmoja unaokuja kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwaka ujao mwezi wa 6, basi hao wanachama wote waliosajiliwa watakuwa wanaweza kupata matibabu ya bure. Na kwa vile serikali imekuja na huu mpango wa afya kwa watu wote wa Kenya, yani UHC, ni wakati mzuri sana na wakati mwafaka sana kwa wananchi wa Kilifi wa kuzingatia jambo hilo la kwamba serikali inataka kila mmoja aweze kuwa mwanachama wa bima hii ya kitaifa ya hospitali, ili tuwezeshe ile ruwaza ya rais wetu mtukufu Bwana Kenyatta ambaye anasema kila Mkenya lazima awe na bima kwa njia moja au nyingine, ili anapokwenda hospitali aweze kufanya nini? Aweze kusaidika kulipa bili zile za pale hospitali.
Na tumefanya hivi kwa sababu tumekuweko na matatizo makubwa sana. Watu wamekuwa wakija kwetu wakilalamika kuhusu kutaka usaidizi wa matibabu, na kama mjuavyo hakuna pesa ya serikali ambayo inaweza kutoka kuweza kusaidia. Hivyo basi huwa tunatumia pesa yetu ya mfukoni kuona kwamba tunawasaidia kuona wanaweza kuwafikia matibabu, na wengi wao wamekuwa wakiaga kwa sababu magonjwa mengine magonjwa sugu kama vile saratani, sukari, kifafa na magonjwa mengine ambayo yamekithiri zaidi hapa eneo bunge la Ganze. Sasa tukaona ni vyema tuweze kuanzisha huu mradi ili uweze kusaidia baadhi ya wakazi wa Ganze, hususan wale ambao hawajiwezi waweze kupata usaidizi katika hospitali zetu za umma na hata za kibinafsi.
Tunafurahia kupata kadi za kuendea hospitali. Tulikuwa tukizitamani kitambo, lakini hata tulikuwa tunaona ni za watu wale ambao wako na kazi. Lakini tunamshukuru mbunge wetu Teddy Mwambire kwa sababu ameungana nasi ama ameungana na wananchi kutupatia hizo kadi.